Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahali popote mlipo. Taarifa tulizokusanya hii leo, kwanza ni nchi 79 zinategemewa kuhudhuria hii leo siku ya Jumapili Februari 23 mjini Beirut katika mazishi ya aliyekuwa kiongozi wa Hizbullah Sayyid Hassan Nasrullah ambaye atazikwa hii leo siku ya Jumapili. Taarifa nyingine ni ile inayosema askofu mkuu wa Jerusalem amesema kuwa Palestina kamwe haitoweza kumsahau Nasrullah. Taarifa nyingine ni ile inayosema Hamas imeendelea kuachia mateka wa Israel na imewaachia kwa mkupuo mateka wapatao 6 dilishana na mamia ya wafungwa wa Kifalastini waliokuwa wakishikiliwa katika magereza ya Israel. Kadhalika, katika mazishi yanayotarajiwa kufanyika hii leo siku ya Jumapili Februari 23, Iran inatarajiwa kuwakilishwa katika mazishi hayo na spika wa bunge, waziri wa mambo ya kigeni na maafisa wengine wa ngazi za juu wa serikali ya nchi hiyo. Kwanza tuanze na ile taarifa ya Hamas kuachia mateka wa Kizayuni. Kundi la wanamukawama wa Kifalastini la Hamas limewachia huru Jumamosi Februari 22 mateka 6 wa Israel na kuwakabidhi maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu huku Israel ikitarajia kuachia mamia ya wafungwa wa Kifalastini. Picha unayotazama ni ya mateka 6 wa Israel walioachiwa huru siku ya Jumatatu Februari 22, 2025 na kundi la wanamukawama wa Hamas. Mapema siku ya Jumamosi Februari 22, 2025, Hamas iliwaachia huru kutoka Rafa mateka wawili wa Israeli waliofahamika kama Tal Shahon na Avera Mengistu. Mateka wengine wanne ni Omer Shemtov, Elia Cohen, Omer Wenkert na Hisham Al-Sayed walioachiliwa baadaye huko Nusrat katikati mwa ukanda wa Gaza. Mateka wa sita aliyeachiwa mwishoni alifahamika kwa jina la Hisham Al-Sayed mwenye umri wa miaka 37. Pia baadaye alikabidhiwa kwa shirika la Msalaba Mwekundu. Hisham alikuwa akishikiliwa mateka na Hamasi kwa zaidi ya miezi 10. Israeli itatakiwa pia kuachilia mamia ya wafungwa wa Kifalastini waliokadiriwa kufikia idadi ya 600. Mabadilishano hayo ya mateka na wafungwa ni sehemu ya makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza. Hamas imesema siku ya Jumamosi Februari 22 kuwa iko tayari kutekeleza awamu ya pili ya mpango wa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza, awamu ambayo itatakiwa kuendeleza hatua ya kubadilishana mateka na wafungwa na kusitisha kabisa vita huko Gaza, huku vikosi vya Israel vikiondoka kabisa katika ukanda huo wa Gaza. Israeli imethibitisha siku ya Jumamosi Februari 22 kuwa mwili uliokabidhiwa siku hiyo na kundi la Hamas ni wa mateka mwanamke Shiri Bibas na hivyo kumaliza hali ya mkanganyiko. Picha za mateka wa Israeli waliofariki Shiri Bibas na wanawe zinaonekana katika baadhi ya picha zilizochapishwa katika mitandao. Siku ya Ijumaa, Waziri Mkuu wa Israel Nduli Benjamin Netanyahu alilaumu Hamasi kwa kushindwa kukabidhi mwili wa mwanamke huyo aliyetekwa nyara na kundi hilo na kuahidi kuchukua hatua kali. Siku ya Ijumaa Februari 21, huzuni ilitawala huko Israel baada ya jeshi kutangaza kuwa mmoja wa miili iliyorejeshwa na Hamasi siku ya Alhamisi Februari 20 haukuwa wa Bi Shiri Bibas, mama wa watoto wawili wadogo waliokuwa wakihofiwa kufariki kwa muda mrefu uliopita. Siku ya Jumamosi tarehe 22 Februari asubuhi tulipokea habari tulizoziogopa zaidi. Shiri wetu aliuawa akiwa kifungoni na sasa amerejea nyumbani kwa wanawe, mume na dada yake na familia yake yote kupumzika. Licha ya hofu yetu juu ya hatima yao, tuliendelea kutumaini kwamba tungewakumbatia, lakini sasa tuna uchungu na huzuni, alisema mwanafamilia. Familia ya Bibas akiwemo mume wake Yarden Bibas na watoto wao Ariel mwenye umri wa miaka 4 na Kfir mwenye umri wa miezi 9 Wamekuwa ishara yenye nguvu inayodhihirisha majonzi makubwa ya kitaifa kufuatia shambulio baya la Hamas dhidi ya Israeli Oktoba 7, 2023. Hali kadhalika tunayo taarifa ya kuwa spika wa Majlisi ya Ushauri ya Kiislamu, yani bunge la Iran, Mohamed Bagher Qalibaf na waziri wa mambo ya kigeni wa nchi hiyo Abbas Araghchi leo siku ya Jumapili Februari 23 wanaelekea Beiruti kushiriki katika hafla ya mazishi ya kiongozi wa Hizbullah aliyeuawa shahidi Sayyid Hassan Nasrullah pamoja na mkuu wa baraza la utendaji la Hizbullah Shahidi Sayyid Hashim Saifuddin. Araghchi na Ghalibaf wakiwa wameandamana na wabunge kadhaa watawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Rafik Hariri jijini Beirut asubuhi ya siku ya Jumapili Februari 23 kushiriki katika msafara wa mazishi ambayo yamepangwa kufanyika kuanzia saa 7 mchana kwa mujibu wa saa za mjini Beirut huko Lebanon. Sayyid Hassan Nasrullah aliuawa shahidi katika mashambulio ya kigaidi ya anga yaliyotekelezwa na utawala haramu wa Israel kusini mwa Beirut mnamo Septemba 27, 2024. Kwa kutumia tani 85 za vilipuzi, ndege za kivita za Israel ziliharibu majengo 6 ya makazi huko Dahia kufuatia kampeni ya wiki moja ya mashambulizi dhidi ya maeneo mengi kutoka kusini mwa Lebanon hadi Beirut. Naye Saidi Saifuddin aliuawa shahidi katika shambulio la kigaidi la Israel mnamo Oktoba 2024. Harakati ya Hizbullah iliahirisha hafla ya mazishi ya viongozi hao wawili kutokana na hofu ya mashambulizi ya Israeli wakati wa kuwaaga mashahidi hao katika kipindi cha vita. Sasa zaidi ya miezi 5 baada ya mashambulizi hayo ya kigaidi, uwanja wa ndege wa Beirut na mitaa yake inashuhudia misafara mikubwa ya watu wengi wakipeperusha bendera za Hizbullah na kubeba picha za mashahidi hao wawili. Siku ya Jumanne, afisa wa Hizbullah alisema kwamba wajumbe kutoka nchi 79 watahudhuria hafla ya mazishi ya mashahidi Nasrullah na Saifuddin inayofanyika leo siku ya Jumapili Februari 23. Taarifa nyingine ni ile iliyotolewa mapema siku ya Ijumaa Februari 21, 2025 ya kuwa askofu mkuu wa kanisa la Kiorthodox la Ugiriki katika mji mkuu wa Al-Quds, yani Jerusalem, unaokaliwa kwa mabavu na majeshi katili ya Israeli, Atallah Hanna amemwenzi na kumsifu aliyekuwa kiongozi wa harakati ya mkawama ya Hizbullah nchini Lebanon, Said Hassan Nasrullah, akisisitiza kuwa watu wa Palestina daima wataendelea kuwa waaminifu kwake kwa namna alivyojitolea muhanga. Askofu Hanna ametoa ujumbe wa kumwenzi na kumwomboleza Said Hassan Nasrullah kabla ya maziko makubwa ya katibu mkuu huyo wa zamani wa Hizbullah yanayotazamiwa kufanyika siku ya Jumapili Februari 23, 2025 nchini Lebanon, akimtaja kuwa kiongozi wa mashahidi wa umma wa Kiislamu. Baada ya siku chache, Lebanon itashuhudia tukio la aina yake la kihistoria, maziko ya Said Hassan Nasrullah na mashahidi wenzake, imesema sehemu ya ujumbe uliotolewa na askofu mkuu wa kanisa la Kiorthodoksi katika mji wa Al-Quds, yani Jerusalem. Hizbullah iliakhirisha maziko ya Said Hassan Nasrullah kwa hofu ya mashambulio zaidi kutoka Israel. Askofu Hanna amesema, kutoka Al-Quds tunasimama kwa heshima na taadhima kwa ajili ya kujitolea kwake Nasrullah Muhanga na vile vile wanamapambano wenzake ambao walisimama na Falastini wakaitetea na kulipa gharama kubwa kwa ajili yake. Tunasalia watiifu kwa dhabihu hizi na watu wote wa Falastini wanasalia kuwa waaminifu kwa kujitolea kwingi kwa mtukufu huyo na wafuasi wake, Askofu Hanna alisema huku akizungumzia shahidi Hassan Nasrullah. Haya ndiyo yaliyojiri na yanayoendelea hivi sasa kwa mujibu wa nyakati za mjini Beiruti kule Lebanon, ambapo Said Nasrullah atazikwa hii leo baada ya miezi 5 ya kuuliwa kwake kwa mashambulizi yaliyofanywa na majeshi katili ya Kizayuni. Hii ndiyo hali ambayo iliyopo hivi sasa, na maaskofu wameunga mkono na kumuunga mkono Said Nasrullah na kumlilia, na wote wale ambao ni wanaharakati wa kuipigania Quds, na hasa Waislamu ambao ni wajibu wao, ni wajibu wa Waislamu kwenye ukombozi wa Al-Quds Sharif kutokana na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kila Muislamu ana wajibu na haki ya kuingia katika Masjid al-Aqsa mjini Jerusalem, msikiti ambao hadi hivi sasa uko chini ya Wazayuni wameukalia kwa mabavu, Wakiufunga na kuingia wakati mwingine ndani ya msikiti huo kufanya uchafu na kuunajisi msikiti kwa hali mbalimbali, na wakati mwingine kuua watu na pengine kuwazuia watu kutekeleza ibada zao. Ni karibuni tu hivi sasa ambapo majeshi ya Israeli yatazunguka msikiti huo kuzuia Waislamu kutekeleza ibada zao ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa ujumla, hali ya mambo bado haijawa nzuri kwa sababu muafaka na mwisho wa matatizo ya pale ukanda wa Gaza hatujakamilisha, bado mabadilishano ya mateka yanaendelea na hatujajua kama yatafikia katika hali gani, lakini hadi sasa mambo yanakwenda vizuri na inaelekea kuwa rais mtatanishi wa Marekani Donald Trump katika jukumu lake ama katika azma yake ya kutaka kuwaondoa Wafalestina katika nchi yao amegonga mwamba baada ya kuwa hata Israeli mwitifaki wake anaendelea kutekeleza makubaliano ya kubadilishana mateka na wafungwa, jambo ambalo inaonekana Trump amefeli. Kwa hivyo basi, ni matumaini yetu kwamba Waislamu mahala popote mlipo na hasa katika miezi hii mitukufu, tutaendelea kuendelea na dua zetu kumuomba Mwenyezi Mungu apitishe uwezo wake na pambane yeye kwa nguvu zake na majeshi yake yaliyoko mbinguni na ardhini kupambana na kina Trump na Netanyahu ambao wana nia ya kutaka kuliangamiza taifa la Falastini, wana nia ya kutaka kulifuta katika wajihi wa ardhi taifa la Falastini, jambo ambalo ni jambo baya na ambalo haliwezi kubalika na haliwezi kutekelezeka. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu kama ilivyo kawaida yetu, tusisahau kusoma Suratul Fil, tusisahau kusoma Suratul Tabbat Yada kila baada ya swala, kila wakati wa kufuturu, tunaposimama usiku na mahali popote tunapokusanyika, ili kumwomba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake awavunje nguvu wale wote wanatakiwa kuleta uovu hadi itakapopatikana Tahrirul Quds, hadi pale msikiti mtukufu wa Jerusalem Masjidul Aqsa utakapokuwa ukiwa huru na taifa la Falastini likiwa ni taifa kamili linalojitawala na kujiamlia mambo yake wenyewe. Na hayo yanawezekana kwa dua na jitihada zinazofanywa na baadhi ya mataifa yakiongozwa na Iran katika kupambana na kuwapambania Wafalastini kupata haki yao na nchi yao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.